Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mlolongo ama mwenendo wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine tumeona klabu ya soka ya Simba mpaka sasa imefanikiwa kucheza michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa upande mwingine performance ya wachezaji wa Simba Sports Club bado haijawa katika ile level ambayo tumeweza kuishuhudia Simba ya miaka 4 hapo nyuma iliyopita, ambapo ilifanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na imepelekea pressure kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, bila kusahau performance ya Simba kwa sasa imepelekea pressure kwa wachezaji na mashabiki, bila kusahau viongozi. Ndio maana tumeweza kushuhudia Simba Sports Club kupitia uongozi wao waliweza kumsimamisha kazi kocha Didier Gomes Da Rosa na kuvunja mkataba kwa kushindwa kuingia hatua ya makundi ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Sasa ifahamike, ngoja tukupe rekodi kidogo za Simba ya msimu uliopita na baada ya hapo tutakupa rekodi za Simba ya sasa, ambapo kwa upande mwingine tutakwenda kukujuza mengi mengi zaidi, ambapo mchezaji Bernard Morrison ameamua kufunguka mazito sana kuhusiana na mwenendo wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa. Ifahamike katika msimu wa mwaka 2020 2021 Simba Sports Club walifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu huu Simba imeshindwa kufanya hivyo. Ukiangalia katika msimu uliomalizika Simba waliweza kufanikiwa kucheza michezo minne ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara na kuambulia alama 4 tu katika michezo minne, ambapo mchezo wa kwanza walicheza Mbeya dhidi ya EF na waliweza kupata ushindi wa goli 2-1. Baada ya hapo mchezo wa pili wakaenda uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro wakatoa sare ya bao 1-1, na mchezo wa tatu wa Simba walikutana na Tanzania Prisons katika uwanja wa Dar es Salaam na kupoteza mchezo huo. Na mchezo wa nne wa Simba msimu uliomalizika waliweza kukutana na klabu ya soka ya Ruvu Shooting, wenyewe wanaitwa wazee wa kupapasa, na waliweza kuifunga Simba bao 1-0. Lakini kwa msimu huu Simba mpaka sasa wamecheza michezo mitano ya ligi kuu Tanzania bara, wameweza kuvuna alama 11 katika michezo mitano ambayo wamecheza. Mchezo wa kwanza Simba walicheza dhidi ya kikosi cha Biashara United katika uwanja wa kule Mara na wakatoa sare ya 0-0. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa pili Simba walicheza dhidi ya Dodoma Jiji wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na mchezo wa tatu wa Simba waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union wakatoa sare ya 0-0, na mchezo wa nne wa Simba waliweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania wakashinda bao 1-0, na mchezo wa tano wa Simba basi wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo na Simba wameweza kufanikiwa kushinda bao 1-0. Ukiangalia Simba sasa ni Simba ambayo inajikongoja taratibu sana. Ukiangalia ikicheza uwanjani wanatengeneza nafasi, lakini washambuliaji wamekosa umakini. Mpaka sasa tunapoongea, mchezaji John Bocco amefanikiwa kucheza michezo mitano hajashinda bao hata moja. Sasa hii imempelekea mchezaji Bernard Morrison kufunguka maneno mazito. Morrison anasema hivi: "Sometimes football can be cruel and also beautiful. The game brought us sadness but happiness to our opponents. That's the beauty of football. This particular game has affected our confidence and even the love we get from our fans. It is a place, let's come together and think better. We are who we are because of you, so don't leave us." Hayo ni maneno mazito ya Bernard Morrison, ambapo ujumbe huu unamaanisha hivi: wakati mwingine mpira wa miguu unaweza kuwa wa kikatili na mzuri pia. Mchezo huo ulituletea huzuni kwetu, lakini furaha kwa wapinzani wetu. Huo ndio uzuri wa soka. Mchezo huu maalum umeathiri kujiamini kwetu na hata mapenzi tunayopata kutoka kwa mashabiki wenu. Ni wakati tujumuike pamoja na mambo yawe mazuri. TUPO HIVI tulivyo kwa sababu yenu, hivyo msituache. Ni maneno mazito kutoka kwa Bernard Morrison akijaribu kuongelea mashabiki kwa sasa wa Simba. Ni muda wa kuishika timu ya soka ya Simba Kuungana nao kwa kipindi kigumu ambacho wanakipitia. Kwa mujibu wa Morrison, anasema kwamba wanajituma uwanjani, yote ni kwa sababu wanataka klabu ya soka ya Simba ipate matokeo, lakini ndio hivyo wanakutana na wapinzani ambao wanaikamia sana Simba Sports Club. Ukiangalia Simba mpaka sasa wamecheza michezo mitano, na katika michezo mitano Simba kuna baadhi ya matukio yameweza kujitokea. Ukiangalia michezo mitano Simba aliocheza, michezo minne red card zimeweza kutokea kwa wapinzani ambao wamekutana na Simba Sports Club, huku kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia katika michezo mitano Simba wameweza kupata penati mbili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa inakamiwa sana pale wanapo. Kwa hiyo Morrison anaomba ni kipindi cha watu kuungana vizuri waweze kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora zaidi kama ilivyokuwa huko nyuma. Bwana, ligi ni ngumu sana, lakini ndio hivyo, Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo mitano, wana alama 11, na vinara wa ligi ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club, wamecheza michezo mitano, wana alama zote 15.